Yes, ladies and gentlemen, tarehe 21 na 22 mwezi Mei mwaka 2025 pale jijini Dubai tulikuwa na Crypto Expo ya mwaka 2025, na moja kati ya participants wakubwa wa expo hiyo ilikuwa ni Inkryptus Wallet, tukiwakilishwa na Chief Commercial Officer wa Inkryptus Wallet, na proudly sisi kama Watanzania, CEO wa DienaAcademy Bwana Antony Mlelwa almaarufu kama Trizzy Magno. Karibu sana kakaangu.
Asante sana. Shukrani sana.
Kwenye interview sasa tunakwenda kuzungumza na kuangalia kwanza ni vitu gani ambavyo vilitokea kule, na katika stage hiyo kutuelezea ni vitu gani vilitokea kule, tutafahamu kwa nini tulienda, kwa nini Inkryptus hawakutaka tu kuwa waangaliaji, lakini walitaka kuwa sehemu, na wewe hata ukapata nafasi ya kuwa mzungumzaji kutokana na kile kitu ambacho umeoffer so far.
Yeah.
Yeah, so interview ya leo itakuwa ni mahususi kwa sisi ambao hatukuweza kufika wala hatukuweza kwenda, na ni vitu gani ambavyo vilitokea kule.
Yeah.
Yes.
Actually vitu vilivyotokea kule ni vingi. It was the first experience kwangu mimi pia kwa sababu Crypto Expo ya Dubai hii ilikuwa ni edition ya 7.
Ya saba.
Ya, kwa hiyo imeanza kufanyika muda kidogo.
Okay.
Lakini mwaka huu tukawa ni sehemu ya washiriki wa event na tulikuwa na mchango mkubwa tu kwa sababu kama ulivyosema hatukwenda pale kama spectators, tulienda pale kama washiriki au sehemu ya event kwa sababu tulikuwa na exhibition booth kuhusiana na Inkryptus Wallet. Tulikuwa na dakika 15 za kutoa keynote statement au speech ambayo nilienda kupresent. Lakini pia tulikuwa na moderation ya panel kwa dakika 45 ambayo mimi nilikuwa ni moderator na wawakilishi wa makampuni mengine. Lakini lengo kubwa lilikuwa ni kujaribu kutoa elimu kuhusiana na mambo ya crypto pamoja na adoption kwa ujumla, kuweza kujua nchi inaenda, dunia inaenda wapi kupitia ulimwengu wa blockchain. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi actually, na I believe kupitia maswali yako ambayo utauliza nitajitahidi kudeliver whatever that was happening there, kwa sababu I think this was one of the event ambayo hata kama ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kushiriki, lakini I think I maximized my potential over there.
Na swali la kwanza ambalo litamjia mtu wa kawaida ni kwamba kwa nini au Inkryptus iliona kuna umuhimu gani wa kuparticipate katika expo hii ya mwaka 2025?
Yeah. Actually ile expo inakutanisha watu wengi. Funny enough nilikutana na watu kutoka Tanzania, Kenya, India, Brazil, US. Like watu walikuwa kutoka sehemu tofauti tofauti. Sasa why do we go there as participants not as spectators? Ni kwa sababu we believe we have something very potential to offer to the community. Kwa hiyo tukaona tukiwepo pale itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu tutaweza kuonesha dunia kwamba sisi tuna kitu gani ambacho tumeki innovate kupitia Inkryptus Wallet ambacho kinaweza kikawa ni msaada au kikawa ni moja kati ya sehemu ya ku elevate humanity. Kwa hiyo we went there as participants na definitely tuliweza ku attract community nzuri tu ya watu ambao walikuwa interacted au walikuwa walipenda kuja kuwa sehemu ya wallet yetu au kupata kujua nini ambacho tunacho, na especially baada ya mimi kufanya speech, baada ya kufanya speech pale kwenye stage ilileta maana zaidi, na nilivyo moderate panel pia ilileta maana zaidi kwa sababu waliweza kuona kwamba huyu mtu ni mtu ambaye ana kitu. Kwa hiyo baada ya pale booth yetu ilikuwa na watu wengi sana wanakuja pale kutuuliza maswali, kujifunza and all that. Na it was very good kwa sababu this is how it's supposed to be, kwamba kama unaona una kitu cha kuoffer kwenye dunia ambacho inaweza kikawa ni sehemu ya kuelevate humanity, but then go and showcase it for people to understand it. So we did what we could and I'm sure as it was our first time participating there, tuli maximize our potential na watu wengi pia walijua Inkryptus ni nini na what is the new innovation that has came out with Inkryptus ambayo ipo kwenye ecosystem ya blockchain.
Na hapo umesema kitu kimoja kwamba baada ya kutoa speech yako watu waliongezeka kwenye booth namba 50, si ndio hivyo?
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho ulijaribu kuambia watu, kudeliver?
Deliver.
Yes.
Okay, yani nilichokideliver mimi pale kama mnavyojua sisi tuna approach yetu sisi ya kujenga community yetu ya crypto imekuwa ni kuwa caution watu waweze kujua kwamba blockchain sio legitimate stamp, kwamba anything that has been built kwenye blockchain ni kitu kizuri, haiko hivyo. So tulikuwa tunajitahidi kuwaelekeza watu kwamba blockchain ni kitu ambacho kinahitaji uweledi kwenye namna ya kuengage nacho, kwa sababu idea tofauti tofauti zinaweza kuwa presented kwenye blockchain. Inaweza kuwa idea ni nzuri au mbaya au whatever. Being built on blockchain and running by a smart contract does not guarantee kwamba idea ni nzuri. Unaona, na misunderstanding nyingi zimefanya watu wengi wa take advantage ya kuleta Project nyingi ambazo hazina maana, wakijua kwamba watu wata embrace tu kwa sababu wana confuse kwamba blockchain is just an infrastructure, it's not like something that is legitimizing even the bad idea to be a good idea. Kwa hiyo ina maana nilikuwa najaribu kuemphasize kwamba watu wakihitaji kufanya investment watangulize uelewa kuliko mihemko, kwa sababu unless otherwise watajikuta wanaendelea kuwa liquidated na scammers. Na nikawa nasisitiza pia watu ambao ni innovators, crypto lovers na wale builders wajitahidi kutafuta namna ya kutengeneza kwamba blockchain iwafikie watu wengi zaidi, kuweza kuona ina limitless opportunity ambazo zinaweza zikajengwa ndani yake, sio tu kwa wale watu ambao wanajua, bali tuende tukatengeneze uelewa kwa watu wanaoihitaji ambao ndo wengi zaidi.
No.
Kwa hiyo tusitumie advantage ya watu kuto kujua blockchain maana yake ni nini, tukaenda ku capitalize kwenye fog of misunderstanding, tuka fill pockets zetu badala ya kutafuta a real organic service ambayo itawasaidia watu kuweza kujua why do I need to get involved with this kind of project ambayo imejengwa kwenye blockchain. That was the key part of my presentation. Na basically I think nilipata feedback nzuri baada ya kupresent, kwa sababu watu wengi walikuja pale kwa ajili ya kuongelea wao ni kina nani, wanafanya nini, like speech nyingi zilikuwa zinajaribu kuongea hivyo, lakini wachache sana ambao tulibase kwenye kujaribu kuemphasize uelewa halisi wa teknolojia ya blockchain. Na pia niliemphasize kwa wale watu ambao ni lawmakers, government officials kujitahidi kutengeneza approach ya kuelewa industry ya blockchain ikoje, ili hata kama wanapohitaji kutengeneza policies na sheria basi ziwe realistic na ziwe effective, hasa hasa kwenye swala zima la kuprotect consumers, lakini kupromote innovators.
Aha, that is very good.
Yeah.
Sasa mimi nikawa najiuliza ni of course ni Crypto Expo na kuna kampuni tofauti tofauti. Ni watu wa aina gani hasa hasa ndo wali participate ile event? Yalikuwa ni watu wa kampuni au ni investors au ni watu wa kawaida kwa ulivyoona?
Okay, actually watu walio participate pale ni watu wa aina tofauti tofauti. Kulikuwa na investors, kulikuwa na innovators, kulikuwa na, yani watu ni wengi, yani it was a mixed up meeting. Watu walikuwa ni wana tofauti tofauti. Kila mtu alikuja pale na aim yake, lakini majority walikuja pale kwa ajili ya kujifunza, kujua namna gani wanaweza wakabenefit, kwa sababu hata nilikutana na watu fulani kutoka Arusha walikuja pale kwa ajili ya kujifunza kwamba wenyewe hawajui chochote kuhusu crypto. And it was very funny kwa sababu nilivyoongea nao nikagundua kwamba walipofika pale walikuwa confused kwa sababu watu walikuwa wanaongea terminologies nyingi zinawachanganya watu, yani it was very confusing kwa wao kwa sababu hawajui kitu, which ikanipa idea kwamba at some point mtu kama naenda kwenye Crypto Expo pale, at least uwe na foundation understanding of what's going on, kwa sababu ukienda kama you are totally blue and unaenda pale kwa ajili ya kupata knowledge ndio ufanye maamuzi, unaweza ukaenda kuwa ukachanganyikiwa, kwa sababu pia it's not like every project ambayo inakuwa exhibited pale ni nzuri. Some of the projects ukiangalia unaona kabisa hii mbona kama haijakaa vizuri, lakini mpaka wewe unaelewa. Kwa hiyo niliona hiyo changamoto ndo nikasema kwamba wow, I have to go and address this. Kama unataka kwenda kwenye Crypto Expo Dubai ili uweze kuenjoy, it's better ukaenda pale ukiwa unauelewa. Yani at least una foundation understanding ya cryptocurrency, lakini ukienda pale kama hauna uelewa wowote, sana sana utaishia kuchanganyikiwa, kwa sababu utakuona kama kila kitu ni kipya, kila kitu nakuchanganya, alafu wewe utakuwa desire yako ambayo iko emotional, haiko logic, kwa sababu ukitaka create logic you don't understand anything. So utaenda pale emotionally kutaka kusikiza tu kwamba nini, wapi nitatengeneza hela, which is not correct way ya wewe kuweza kujiassociate na kuadopt matumizi ya ecosystem ya blockchain. Kwa hiyo I think that is also a school to other people ambao hawajawahi kwenda pale. Nenda pale ukiwa na idea at least ya kujua foundation ya kitu unachoenda kukisikiliza pale, kwa sababu kuna convention mengi sana yanafanyika Dubai. Kwa hiyo ukienda pale unajua nini unachoenda kukiangalia, itakusaidia wewe kuweza kujua kabisa kwamba okay, kwa hiyo project hizi hapa ni nzuri, na hata ukipresentiwa project unaweza ukaanalyze kwamba hii project ni nzuri au hii project ni mbaya. Kwa hiyo it's very important kwa wewe kujua nini unachokifanya.
Na umejibu swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize after kwamba mtu wa aina gani anatakiwa kwenda kwenye event kama ile. Kumbe lazima at least uwe na foundation kidogo.
Yes. Yaani kuwa na foundation kidogo ni muhimu kwa sababu ukienda kama nilivyosema, ukienda pale ukiwa hauna knowledge utaishia tu kuchanganyikiwa. Na kwa sababu pale hakuna nafasi ya kuuliza maswali direct mengi ya kutaka kujua, niulize sana sana ukienda kwenye booth, which sasa kwenye booth ni exhibition za makampuni tofauti tofauti na idea zao. Sasa utajua kama hii idea ina function kama hauna knowledge. Kwa hiyo unaweza kujikuta una invest kwenye kitu ambacho haki make sense pia. So it's very important kwa wewe kuhakikisha kwamba unavyoenda pale una idea Ili uweze kwamba ile idea yako ikakusaidia kuweza kujua diverse of opportunities ambazo zina exist kupitia ecosystem ya blockchain. Lakini usiende pale kama ndo unaenda kama kindergarten kujifunza ABC, utachanganyikiwa, haitakusaidia ile event.
Ya, na mtu aweze akakukalisha kwenye booth akaanza kufundisha what is blockchain.
No, hawezi. Ana present idea yake akiamini kwamba wewe kwa sababu umekuja pale, wewe ni mtu ambaye ni enthusiast, kwa hiyo una knowledge na kile kitu ambacho unaenda kukiuliza.
Oh.
Yeah.
Na ulivyoenda kule umekutana na any projects maybe from Africa?
No, hakuna project kutoka Afrika. Na by the way hata walio present pale ambao ni weusi tulikuwa wawili tu, na huyo mwingine yeye alikuwa na project yake, project na wenzake ambayo ni mambo ya ATM, ni payment solution, ATM za crypto. Umeona? Kwa hiyo in fact tuliweza kuona kwamba watu wengi walikuja pale walikuwa ni whites from other countries. Na hata niliyefanya speech kwa muda mrefu mtu mweusi nilikuwa peke yangu. So kulikuwa hakuna project ya kutoka Afrika na wala watu weusi pale ambao walikuwa ni participant wa event hawakuwepo. Na hata ukiangalia zile booth, ilikuwa booth zaidi ya 150 ambayo ilikuwa na watu weusi, ilikuwa ni booth yetu tu. Booth nyingine zote zilikuwa na watu weupe. Kwa hiyo it was something ambao watu wengi walikuwa wanafika pale wana doubt, wanauliza hao jamaa watakuwa wapi hao and all that. So walikuwa wanauliza maswali mengi sana, lakini I think ujibu wetu wa maswali ulivyofanya wazidi kujaa pale kwenye booth na kujifunza zaidi. Lakini in short watu weusi kwenye kuparticipate full hawakuwepo. Na nikuchekesha kitu kimoja, watu wengi sana ambao wanaendaga kule kwenye zile expo ambao wanatoka Afrika ni wale ambao wanapenda kufanya hizi scam. Wakifika kule wanapiga picha yani kuonesha kama vile na wenyewe walikuwa na participate, kwa sababu wanajua majority ya watu kwenda Dubai ni kipengele, unaona. Kwa hiyo wanapiga piga picha nini kuonesha kwamba na wenyewe walikuwa ni sehemu ya event. Hamna wanachokifanya. Sana sana kwa wanazurura tu, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, hamna wanachokifanya, to be honest. That's what I experienced. Lakini baadaye kwa sababu wana access ya kupiga picha, wanapiga picha, wakirudi wanajifanya kama na wao walikuwa ni sehemu ya event. Kumbe ni uongo. Na ukiangalia kuna wengine wamepost hadi video baada ya event kuisha ndio anaenda anakaa pale stage na anajifanya kama anaongea hivi. It's very childish actually kwa mtu ambaye uko serious na kile unachokijenga, kwa sababu ni utoto, to be honest. Kwa nini udanganye? Why can't you do something productive ambacho kitakufanya upate nafasi ya kwenda kuongea pale ili usemee ulimwengu? Lakini ukiangalia unakuta ulimwengu, wewe kwenda kukaa pale unaongea kwa watu zaidi ya 3,000 4,000 ambao wana knowledge na kile unachokizungumza, unakuwa kama hauna uelewa halisi, unaogopa. Unahisi kama vile unaweza kuonekana kama unadanganya, kwa confidence yako itakuwa chini. Lakini kama unajua nini unachokiongea, you can have a confidence and speak there. Kwa watu pia inabidi wajitahidi kuelewa kwamba logic za uelewa hazihitaji mtu aende akapige picha na wazungu. Ila deliverance ya yule mtu ndio inaweza kupatia potential halisi ya kuweza kujua exactly nini ambacho kilikuwa kinafanyika na nini ambacho kina uzito na nini ambacho kinahitajika mtu kuweza kukielewa ili uweze kufanya maamuzi. So kama mkiangalia mtu kwa sababu kaenda Dubai amepiga picha, anajifanya kama yuko stage, alafu stage yenyewe unaona kabisa hai reflect chochote, basi inaweza kukufanya wewe uone kabisa kwamba watu wanatumia ile misunderstanding na ile fog ya hype ndio kuwafanya wewe uweze kuwadrag kwenye project ambazo hazina msingi. Kwa hiyo nadhani ni vizuri pia watu wakawa makini kwenye kufanya maamuzi. Hizi mambo za knowledge hazihitaji mihemko, ni issue ambazo zinahitaji logic. Lakini logic unaipata vipi kama huna knowledge? Lazima uwe na understanding ya kitu unachokifanya, at least the basics, then sasa unaweza ukawa na uwezo wa kuanalyze A plus B is equal to AB or to whatever, like una logic ambayo ina make sense pale. Unaona? Yeah.
Yeah, na event of course ilikuwa ni from ni makampuni tofauti tofauti. Katika ile expo, have you seen another project apart from Inkryptus? Kwa sababu sisi watumiaji wa Inkryptus we are very proud of, tunajivunia hichi tulicho nacho, lakini naamini kuna another project au kuna mtu aliyetoa speech ambayo ulinote ukasema this is something good ambayo unaweza ukasema.
Yeah, wapo waliotoa speech ambao wako vizuri, kwa sababu tulikuwa na jamaa mmoja tu Ashoros ambaye nilikuwa naye kwenye panel, yeye ni mtu wa compliance and regulation. Alikuwa anajaribu kuonesha kwamba jinsi gani watu wana misunderstanding ile kusema kwamba decentralization of crypto of blockchain. Alikuwa anajaribu kuelezea kwamba it's not like decentralized kwamba watu hawawezi kuicontrol. No, it cannot be controlled by a single party ili kuavoid ile misunderstanding au ile fog au kile kivuli cha kujificha ili uweze kuwaendesha watu wengine. Ile inatoa democracy ya namna ya kucontrol kitu, lakini ni vizuri demokrasia iende kwa watu wanaoelewa nini wanachokifanya, kwa sababu ukiangalia Back in the days, nadhani ulivyokuwa shuleni, if you use democracy vibaya unaweza ukajikuta unatengeneza kitu cha ajabu kutokea. Unakumbuka kipindi kile tulikuwa tunasoma, unakuta anakuja kiongozi, anakuja kugombea, mwanafunzi anaongea pointi za msingi sana, ila kwa sababu hawamtaki watu wanataki kumpigia kura, ila anakuja mtu mwingine anaongea pumbo kwa sababu kachekesha, wanampa kura. Sasa katika engo ya uchumi huwezi ukaruhusu upumbavu kama huo, kwa sababu mtakuja mtatengeneza kitu cha ajabu ambacho kitaweza kusababisha a bad, bad, bad impact kwa jamii. Kwa hiyo sasa hii decentralization itakuwa reasonable and powerful kama watu watakuwa na uwezo wa kureason kwamba tukiamua hivi baada ya miaka 10 itakuwa na madhara. Kwa hiyo tuamue hivi ili iende hivi, baada ya miaka 10 tutakuwa tumefika hapa kwa ajili ya kusaidia hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo bado tuna shida kubwa ya kuweza kutengeneza engo ya understanding na awareness iwe kama ndo base ya kutengeneza reasonable decentralization.
No. Umenifurahisha na umenikumbusha hapo kwamba unajua kipindi tunasoma sisi mtu mnene kuliko wote lazima anakuwa kiranja tu.
Yeah. Wa chakula especially.
Yeah, kwa hiyo yeah, it is good to know kwamba kuna mengi ambayo umeyaona, lakini sasa tunarudi sisi kwetu sisi wa Tanzania, umetuletea nini kutoka kule sasa?
Yeah. Yeah. Actually nilichowaletea nadhani pengine ni exposure. That's the bigger part of it, kwa sababu kama ni swala la elimu, I believe watu wengi sana wamekuwa wakipata elimu kupitia sisi toka mwaka 2020. Sincerely tumekuwa tukiwafundisha vitu vizuri, na kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia for the track record ya miaka 5 iliyopita, tunaenda mwaka wa 6, tumekuwa tukiwasaidia watu wengi sana kuwa na responsible adoption ya mambo ya digital assets. Kwa hiyo kwa sasa hivi kitu ambacho mimi nakifanya sio kwamba ndo nimeishia hapo, huu ni mwanzo tu, kwa sababu tuna plan kufanya event ya kwetu mwezi wa 11 ambayo itakuwa kubwa pia, lakini tuna plan kufanya ku participate kwenye ma events mengine kwa ajili ya kuleta exposure. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunajaribu kukifanya ni kuwaonesha watu kwamba mimi material ambayo niko nayo na sisi DienaAcademy hapo sio material ya kubahatisha, it's a global logic ambayo anywhere naweza nika present na nikawa recognized as one of the I mean, nani tunasema enthusiast ambaye yuko reasonable anachokifanya, kwa sababu we cannot be expecting other people to come and tell us, okay, this is right, this is wrong. We have to take the responsibility ya kuelewa vitu ili tujue kipi ni sahihi, kipi sio sahihi, ili tuweze kuwa na responsible adoption, tuwe na informed decision making capacity. Lakini all in all, I think what I brought to you was an exposure and inspiration as well, kwa sababu zile event ukifuatilia kwenye edition zote 7, utaona kabisa watu weusi ambao wana presenting pale ni hamna, wengi wanakuwa ni weupe. Kwa hiyo mimi kwenda ku present pale kama mtu mweusi tena kutoka East Africa ambaye nimezaliwa zangu Ubenani huko, inaleta ile idea kwamba everything is possible. Hata Dubai yenyewe ilijengwa kutoka kwenye mchanga. Sasa hizi it's having so many glittering tall buildings and it's all about uthubutu. Innovation imekutana na execution, tunapata matokeo mazuri tu. Kwa hiyo I believe mimi nimeleta kitu kinaitwa exposure, lakini pia nimeleta kitu kinaitwa inspiration pia. Japokuwa probably wengine wanaweza wasione maana, lakini kwa wale ambao wanaelewa wanaweza wakasema kwamba yes, this is something ambacho kimetusaidia pia kuweza kuona kwamba things are possible, they can happen.
Aha.
Yeah.
Sasa swali la mwishoni mwishoni ni kwamba sisi mwezi wa 11 tuna event Inkryptus Blockchain event ya mwaka 2025.
Yeah.
Mtu ategemee nini? Kwa sababu najua we have done two events na sasa umeenda kwenye ile event umeona, kwa sababu this event najua ya mwaka huu itakuwa ni international event, sio tena zile local tulizokuwa tunafanya nationals mostly, lakini hii itakuwa ni international kwa sababu we have people coming from all over.
Yeah. Yeah.
Watu wategemee nini?
Actually kwenye event ya mwaka huu tunategemea kwanza kuwa na crowd kubwa ya watu, lakini kuwa na crowd kubwa ya watu pia tutakuwa na system nzuri za uelimishaji kuhusiana na digital entrepreneurship. Of course it's a event by Inkryptus, lakini tutatoa nafasi nyingine kwa waongeaji tofauti tofauti. Tutakuwa na panel discussion, tutakuwa na quiz na basically tutakuwa tuna camping ya siku kama 3 kabla ya event kwa wale watu ambao wako fully into the industry. Yani kuna wale watu ambao tumekuwa tukiishi nao, tukifanya nao biashara, tukijifunza. Tutakuwa na camping ya siku 3 kwa ajili ya kuweza kujenga exposure na kujifunza kabla ya kwenda kwenye event ya kilele cha Inkryptus Blockchain Event edition ya 3. Kwa hiyo tutakuwa na vitu vingi, tutakuwa na giveaways, tutakuwa na launching ya vitu vingi vingi vingi, na tutakuwa tuna updates ya vitu vinavyokuja kupitia Inkryptus pamoja na DienaAcademy ambao wamekuwa ni co-partners wa muda mrefu sana so far, elimu pamoja na platform ya kubenefit na hiyo elimu ambayo inatolewa. Kwa hiyo tunaenda kufanya vitu vikubwa na I believe watu wataenjoy, na plus the experience ambayo nimeipata kupitia expo ya Dubai.
I believe we are going to have something very marvelous kwenye event yetu ya mwezi wa 11, na niseme tu watu tiketi zitakapoanza kuuzwa wajitahidi kuzinunua kwa wingi sana, kwa sababu it's going to be massive, to be honest. The experience that I have got there and plus whatever that is happening na experience ambayo tumekuwa nayo kwa miaka 5, mwaka wa 6 sasa, na I think itakapofika mwezi wa 10 tutakuwa tumeshatimiza miaka 6. Kwa hiyo itakuwa ni one of the best and best experience that people would like to experience. Na mimi niseme tu watu wasitegemee kwamba tutakuwa tunafanya vitu vya bure. Tushavuka hiyo stage. Kwa hiyo sasa tunajua tunachokideliver, tunaweka nacho, na ndio maana tuna charge. Ili mtu aweze kuwa serious. Hatuhitaji tu kujaza watu, lakini tunahitaji kupata watu ambao wako tayari, ambao watatengeneza foundation nzuri ya digital entrepreneurship ambayo itawasaidia watu wengine pia ambao wanaona pengine vitu haviwezekani waweze kupata uelewa zaidi. Kwa hiyo tutajitahidi kufanya hivyo, na IBE 2025 it's going to be massive and massive, and it's going to be very mind opening, interactive, and as well it's going to be international. So yeah, itakuwa na vitu vingi sana.
No, that's very good. Labda kama una chochote cha kuongezea.
Yeah, okay. Cha kuongezea cha mwisho ni kwamba kwenda Dubai, kitu ambacho kinanishangaza mimi ni kwamba whatever that we are delivering ni kitu kile kile ambacho tumekuwa tukideliver kwa miaka 5. Lakini uone kwamba watu ambao wanakuwa na engo ambayo sio nzuri ya kufanya judgment wanaanza kuona kama kitu kina maana baada ya kuanza kuona unaenda international. So people do not believe you because you have a good idea to teach them which is executable, lakini wanaamini kwa sababu wanakuona unaenda mbali. Lakini trust me, kama mimi ningekuwa na akili kama hiyo, manake kuna uwezekano mkubwa tusingekuwa na Inkryptus, tusingekuwa na Diena, kwa sababu we started on these all projects zikiwa hazina customer hata mmoja. Lakini we decided to chip in kwa sababu tuliona logic ambayo ipo kwenye hizi project ilikuwa ina make sense na ilikuwa reasonable enough to make it successful. So I argue people wajitahidi pia hata wao unapofanya analysis ya project kutaka kui chip in kwa ajili ya investment, jumping into project ikiwa bado katika amateur stage, it's very beneficial kwa sababu ikimature ikafanya vizuri kidogo, wewe unakuwa usha count a very big percent of profit. Lakini ukisubiri iende kwa watu wengi na wewe useme kwamba kweli sasa hii ni yenyewe, you will never make a good profit as the person who saw the opportunities potential when it was still in amateur stage. Kwa hiyo mimi niwaambie tu watu kwamba tujitahidi sana, tuache kusoma tu hizi articles, hazitatusaidia. We need to understand the real experience of the real use case adoption ya dunia kwenye kila kitu. Sio kwamba kwa sababu fulani kasema hivi wewe unakariri hivyo hivyo. Elewa, jaribu kufuatilia kinatokea nini, how does it work, kwa sababu blockchain sio rocket science wala sio miracles ambazo zimetumwa kutoka mbinguni. Ni logic, na hiyo logic lazima ujue imechukua nafasi gani. Blockchain na smart contract zimechukua nafasi ya infrastructure on presenting ideas, kwamba blockchain inakuwa kama ni platform foundation layout, lakini smart contract inakuwa kama ni language ambayo inatumika kuexecute wazo lako ambalo unataka kuliimplement wapi? Kwenye blockchain. Sasa wewe kuwa na uhakika na biashara sio blockchain na smart contract peke yake, ni wazo. Hilo wazo la kibiashara ambalo linakuwa implemented kwenye blockchain na likarun kwenye smart contract lina uzuri kiasi gani? Liko valid kiasi gani? Is it going to have an organic demand over a long period of time ili uweze kutengeneza revenue nzuri kwa kampuni? If it is yes, then that's it. Forget about saying it's a blockchain smart contract, unajua hizo ni technologies tu. Lakini at the end of the day we have to look at the perspective of the business side. Is it potential? Is it worth it? Is it really going to make any difference? Is it having a demand? Is it going to have a good competition phase with other companies? Kama ni hivyo, just go and invest in it. Kwa sababu at the end of the day, despite of the risks that are existing in the business, lakini at the end of the day, kuelewa nini unachokiwekezea ni potential kubwa sana ambayo ina minimize like 100% of the risk. Yaani riski kubwa inakuwa minimized pale unapokuwa unaelewa unaenda kuinvest kwenye kitu gani, kwa sababu riski mbaya ni ile inayotokea ukiwa haujui. Lakini riski ambayo inatokea ukiwa ulishajua kwamba hii inaweza ikatokea, we cannot consider it as a risk, as a big risk, kwa sababu ulikuwa tayari unajua. So kwa mfano unavyoenda kuinvest kwenye crypto, unajua kuhusu price fluctuation. Huwezi kuanza kupanic kwa sababu unaona coins zinapanda na kushuka, kwa sababu ni kitu ambacho unajua kabisa hiki kipo, nitakiwa ni fit nacho. Lakini ukienda kuinvest ukiexpect hii kampuni baada ya miaka 10 itakuwa hivi, alafu naamka asubuhi baada ya miezi 2 imekufa, lazima upanic kwa sababu ulikuwa huja expect. Lakini vyote vinakuja kwa sababu una invest kwenye kitu ambacho haukijui. Unatumia mihemko na unatumia tamaa kuweza kudrive maamuzi yako, na ndio maana watu wanaotumia logic kila siku watabaki kupata hela, na wanaotumia emotions kila siku wataingia kubeti kwenye vitu ambavyo vinahitaji hata logic, yeye anakuwa na beti tu. Kwa that is the thing that I think inaweza ikawa ni message kwa watu ambao wanatusikiliza sasa hivi.
No, thank you, thank you very much kwa input yako na nikazie tu kidogo hapo kitu ulichokisema.
Yeah.
Umeemphasize kwamba tulivyoanza Inkryptus kulikuwa hakuna users. Umeona?
Yeah.
Na tuliamua ku approach this business kwamba tumfundishe mtu aelewe nini anachofanya, afanye uamuzi wake akiwa ameelewa.
Yeah.
Na I think ni kitu ambacho hata Mungu atakulipa kwa sababu hata umesema mwenyewe kwamba kuna watu wanaenda Dubai kwenye hiyo expo imeisha, wanapiga picha, alafu watakuja na kikampuni chao, bwana tulipresent sijui Dubai Expo and all that, watawapiga watu.
Ili waje kudanganya watu. Yeah.
Na watu wakishaona ile flash lifestyle kwamba bwana wako Dubai, wako wapi?
Yeah.
Ndio kama alivyokutafuta wewe baada ya kukuona kule, kwamba the logic has always been there, ila hawajataka kusikiliza logic yako.
Yeah.
Wameona huyu mtu mpaka anaenda Dubai.
Tena naenda kupresent. Na uzuri ni kwamba mimi presentation yangu si kwamba mimi niliforce kwamba na present. Hata ukienda saizi kwenye expo page yao utakuta nimekuwa posted pale kama nilikuwa na topic yangu ya kuzungumza na nilianza saa ngapi mpaka saa ngapi. Na moderation ya panel yangu pia ni saa ngapi mpaka saa ngapi. Na picha zipo, sio kwamba najipiga picha event imeisha nijipige picha nionekane nilikuwepo. I was there and I had my full potential that I invested in the event that I think it helped some people.
Kabisa, kabisa, kwa sababu the industry on its own bado inahitaji vitu vingi.
Yeah.
We need exposure ambao umetuletea.
Yeah.
Of course najua ulienda na Alan pia, naye kuna kitu ambacho atatuongezea, na naamini this years IBE itakuwa ni massive, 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 kwa sababu kila mwaka tunafanya tunaitaga ni exponential growth, kwamba the first event, the second event, the third event, na hiyo upcoming event hiyo ambayo ni ya mwakani, we are going to,
Yeah. Massive. Yeah, definitely. Yeah. Yeah. Hey, hiyo itakuwa balaa zaidi.
yeah,
Probably we can do it in Dubai, who knows? Yeah.
tuombe Mungu.
Yeah.
So nipende nikushukuru sana kwa kuwa nasi from the beginning to the end, na tumepata insights kwamba of course kiongozi wetu alikuwa Dubai, alifanya presentation na vitu gani ambavyo alitoa na kurudi navyo. So thank you for watching and don't forget to subscribe. Ciao.
Na kudownload Inkryptus Wallet pia.
Yes, downloading.
Tembelea Play Store www.inkryptus.com, download Inkryptus Wallet, lakini kama kawaida hauna uelewa nayo, come and learn. Kama wewe ni mzoefu, download afu jaribu kuitumia, afu then make sure unaacha comment pale kushare views zako, umeionaje wallet na experience yako ikoje.
Yeah. Yeah. Thank you very much.
Ciao.